Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na mtu mzima ALIKIBA. Sasa siku ya jana ni kwamba ALIKIBA alikuwepo katika moja kati ya show ambazo zimeandaliwa na timu ya Clouds Media Group, ambapo katika show hiyo bwana ni kwamba ALIKIBA bwana aliperform pale pamoja na timu nzima ya Kings Music Record. So ukiachana tukio hilo ambalo lilifanyika pale stejini, lakini pia vile vile ni kwamba ALIKIBA alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kipindi alipokuwa akitoka maeneo yale, na moja kwa moja ni kwamba alipata nafasi wakati anaulizwa maswali, moja kati ya waandishi wa habari kutokea katika media ya Ayo alimuuliza ALIKIBA kuhusiana na kitu ambacho kimehappen, yaani aligusia issue ya DIAMOND Platnumz kukosa ile tunzo ya BET. Sasa aliulizwa kwamba je, yeye mbona hakufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaonyesha mchango wowote ule au kuonyesha tu kujali kuhusiana na tunzo hiyo ya BET ambayo moja kati ya Watanzania walikuwa nominated. ALIKIBA alijibu kwamba kwanza kabisa hajalipenda kabisa hilo swali, lakini pia vile vile akaulizwa kuhusiana na issue ya ununuaji wa magari ya thamani, kwa sababu tunaona kabisa kwamba DIAMOND Platnumz sasa hivi ana magari takriban matatu, kwa sababu ana Cadillac mbili na pia vile vile inasemekana kwamba Rolls Royce nayo pia imeshashuka. Sasa kuhusiana na hilo, yeye akasema kwamba yeye hapendi magari wala simu. Hilo ndo ilikuwa ni moja kati ya majibu ya ALIKIBA. Lakini ni kwamba ALIKIBA amefunguka kuwa hapendi magari wala simu kupitia mahojiano hayo aliyofanya na waandishi wa habari baada ya kutumbuiza kwenye show ya kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, na msanii huyo wa Bongo Flava ni kwamba ameweka wazi kuwa katika vitu ambavyo huwa hapendelei ni simu na magari. ALIKIBA pia alisema kuwa hapendi kuulizwa maswali kuhusiana na tunzo za BET ambazo msanii DIAMOND Platnumz alikuwa anawania kwenye kipengele cha Best International Act. So ukiachana hilo basi ni kwamba ALIKIBA alikuja tena akapigilia msumari mwingine na kuzungumzia tena kwamba katika ile interview ambayo alikuwa amehojiwa akaongeza na kusema kwamba sina hela, nilisahau kusema hivyo guys. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo ALIKIBA ameviweka. Sasa watu wengi sana wamechukulia negatively hili swala na wengine wamelichukulia positively. Je, wewe unalichukuliaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.